Hii ni makala maalum. Jumatano ya Julai 31, 2019 ni siku ambayo haitasahulika kwa urahisi kwa wakulima wanaoshiriki katika mradi unaotumia mfumo wa RIPAT, yaani Rural Initiatives for Participatory Agricultural Transformation, ikimaanisha jitihada shirikishi za kuleta mapinduzi ya kilimo vijijini katika kusaidia jamii kukabiliana na njaa na umaskini.
Inawezekana kuwa historia.
Ilikuwa siku ya maonesho ya wakulima wanaotumia mfumo wa RIPAT katika halmashauri za Morogoro, Manispaa na Mvomero, waliojumuika na wananchi wengine kutoka maeneo mbalimbali wakakusanyika katika kijiji cha Mlali wilayani Mvomero kuonesha nini wamekipata hadi sasa kupitia mfumo wa RIPAT. Na tuanze makala yetu hii kwa kujua mradi huu unaotumia mfumo wa RIPAT ni kitu gani haswa. Mratibu wa mradi huu upande wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kupitia ndaki ya sayansi za jamii na insia, Dr. Emmanuel Malisa, kwa niaba pia ya shirika RECODA, anaelezea historia fupi ya mradi huu.
Mwezi Juni mwaka 2014, Baraza la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo lilipitisha makubaliano ya ushirikiano, yaani Memorandum of Understanding na shirika la RECODA. RECODA ni Research Community and Organizational Development Associate. Makubaliano hayo ya ushirikiano yanasimamiwa na ndaki ya sayansi za jamii na insia na yanaongozwa na mpango wa utekelezaji wa makubaliano ya ushirikiano kati ya SUA na RECODA ambao uliandaliwa mwaka 2014 mwezi Septemba. Kwa hiyo makubaliano hayo ya ushirikiano, ndugu mgeni rasmi, yanatoa fursa kwa wanafunzi wetu kujifunza kwa vitendo kupitia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na shirika la RECODA, na pia wengine wameweza kupata nafasi za kufanya kazi kwa kujitolea, yani internship, lakini wengine wameajiriwa. Asilimia kubwa ya waajiriwa wa RECODA wanatoka SUA. Makubaliano haya pia yameweza kuweka wazi maeneo ya ushirikiano katika tafiti na utekelezaji wa shughuli za maendeleo, na imeonekana wazi kwamba kupitia hizi wadau wote wawili wa makubaliano wananufaika, wanaimarika kiutendaji na hasa katika kuwaletea wakulima maendeleo. Sasa baada ya kuona mafanikio ya matumizi ya mfumo wa RIPAT, yaani Rural Initiatives for Participatory Agricultural Transformation, ambao kwa Kiswahili ni jitihada shirikishi za kuleta mapinduzi ya kilimo vijijini, SUA ikaona kuna haja ya kuwa na mradi Morogoro kwa nia moja tu ya kuhakiki zaidi mfumo huo wa RIPAT, lakini vile vile kuleta maendeleo kwa wakulima wa Morogoro. Ilionekana wazi kwamba tayari wakulima wa maeneo ambako mfumo wa RIPAT ulianza kutumika walishanufaika kwa kiwango kikubwa kupitia mfumo huu. Kwa hiyo ikaonekana kuna haja ya kuwa na mradi Morogoro. Hivyo likaandaliwa andiko la mradi kuanzia mwezi Februari mwaka jana, mradi ukaanza kutekelezwa ambao ndio huu unaendelea mpaka leo. Kwa hivyo hivi leo tunazungumzia mwaka mmoja na nusu toka mradi umeanza. Mradi huu unaitwa mradi wa uhakiki na usambazaji wa mfumo wa RIPAT kupitia jamii ya SUA. Hayo ndio maneno ya kirefu ya ule mradi, lakini kwa kifupisho huwa tunaitwa RIPAT SUA. Na mradi unatekelezwa katika wilaya za Mvomero na manispaa ya Morogoro kwa ufadhili wa Tom Keller.
Hivyo andiko liliandaliwa na kutekelezwa kuanzia Februari 2018 na wadau hawa wawili, yaani RECODA na SUA, mradi wa miaka mitatu unaoitwa Uhakiki na Usambazaji wa RIPAT kupitia jamii ya SUA, ambapo utafiti wa eneo hili la mradi, kapu la uchaguzi na kuutambulisha mradi katika wilaya husika na viongozi wa ngazi mbalimbali hadi mikutano ya vijiji vilifanyika. Je, ni shughuli gani za utekelezaji hasa ambazo zimefanyika hadi sasa na zimeibua wakulima na vitendo gani vya tija? Dr. Malisa anaeleza.
Ndugu mgeni rasmi, shughuli za mradi ni kama ifuatavyo. Hadi sasa mradi wa RIPAT SUA umeweza kutekeleza shughuli mbalimbali. Mwanzoni miezi ya Januari mwaka 2018 mpaka mwezi Juni ulifanyika utafiti wa awali ambako tungeweza kusema ni situation analysis pamoja na baseline survey, na baada ya hapo tukapiga hatua na kuanza kutambulisha mradi katika maeneo yetu kwa maana ya vijiji, mitaa, kata na hata halmashauri za wilaya. Na baada ya hapo tukaanza uhamasishaji wa jamii ambapo ilifanyika mikutano katika ngazi za vijiji na kwenye kata, na baadaye ukaanza uundaji wa vikundi ambapo mwanzoni viliundwa vikundi 8 katika ile tunasema RIPAT mwanzo au RIPAT start. Viliundwa vikundi 8, kila kikundi kimoja kikiwa na wanakikundi wapatao 30, ambapo zaidi ya 50% ni wanawake. Baadaye vikaundwa vikundi vingine 8 kupitia RIPAT kusambaa, yaani RIPAT spreading, na kuwezesha pia wakulima vichocheo ambao ndio ambao waliweza kushiriki kwa kiwango kikubwa katika kuanzisha vile vikundi vya RIPAT kusambaa. Kama tulivyosikia pale shambani, Mheshimiwa mgeni rasmi, RIPAT kusambaa imewezeshwa zaidi na wale wakulima vichocheo wakishirikiana na maafisa ugani. Mpaka sasa mradi umefikia wakulima wapatao 450 moja kwa moja kupitia vikundi, lakini lengo letu ni kufikia wakulima wapatao 720 kwa uchache hadi ifikapo Februari 2021. Hivyo hadi sasa mradi umefikia lengo hilo kwa 65%. Shughuli nyingine ambayo imefanyika na mradi huu ni uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa, ambapo hadi sasa kuna vikundi 8 vinavyotumia mfumo wa VSLA, Village Savings and Loans Association, na idadi ya wanachama kwenye vikundi hivyo ni 195, wanawake 114 na wanaume 81, na mtaji wao kwa ujumla unafikia milioni 40,678,520. Shughuli nyingine ni uanzishaji wa mashamba darasa kama ambavyo mmeyaona, hayo sitazungumzia sana, lakini ipo shughuli ya ufugaji bora wa kuku, mbuzi wa maziwa na nguruwe. Hapa tumeona baadhi, lakini pia kuna nguruwe. Na shughuli nyingine imehusu mafunzo kwa wakulima vichocheo ambao pia tumewaona, na hadi sasa wapo wakulima 16, watatu wanawake na 13 wanaume waliofuzu kuwa wakulima vichocheo na tayari wapo kazini wakishirikiana na maafisa ugani. Shughuli nyingine imekuwa ni ya uenezaji wa mfumo wenyewe wa RIPAT, ambapo tayari mradi umeandaa vipeperushi mbalimbali pamoja na video, na video hizi pamoja na hivi vipeperushi vina ujumbe kuhusu RIPAT, vina ujumbe pia kuhusu kilimo na ufugaji. Lakini uenezaji umefanyika pia kwa namna ya RIPAT kufundishwa chuoni. Sasa hivi mfumo wa RIPAT unafundishwa kwa nadharia na vitendo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na tayari umeingia kwenye mitaala ya ufundishaji. Mpaka sasa wanafunzi wapatao 620 wameshajifunza kwa nadharia na vitendo mfumo huu wa RIPAT, lakini pia wakijifunza teknolojia mbalimbali zinazoenezwa kupitia mfumo huu, yaani teknolojia za kilimo, ufugaji, Kuweka na kukopa na nyinginezo. Na lengo letu ni kufikia wanafunzi wapatao 780 hadi ifikapo mwaka 2021. Na mpaka sasa wanafunzi waliojifunza wanatoka kwenye shahada za awali mbalimbali. Kuna shahada za lishe jamii, kuna shahada hizi za maendeleo vijijini, shahada za agronomia, applied extension. Kuna hawa wanafunzi wanaosoma shahada za uzamili, kwa mfano wale wanaosoma shahada za usimamizi wa miradi, shahada za uzamili katika maendeleo vijijini, na hata wale wanaosoma sayansi za mimea vipando wameweza kushiriki kwa vitendo na nadharia katika kujifunza kupitia mradi huu wa RIPAT SUA. Pia kumekuwa na tafiti mbalimbali ambazo zimeshaanza, zinaendelea. Tayari tunao wanafunzi wanne ambao wapo kwenye tafiti katika eneo la mradi, wako kwenye hatua mbalimbali. Lakini pia wahadhiri wapatao 20 wameshafika maeneo ya mradi, wengine wanafanya tafiti, wengine wanajifunza tu namna ambavyo mfumo huu unafanya kazi katika maeneo ya mradi. Pia kumekuwa na wageni mbalimbali ambao wametembelea maeneo ya mradi na wao pia wameweza kujifunza kupitia mradi huu wa RIPAT SUA.
Tumeelezwa kuwa moja ya nguzo kuu ya mfumo huu wa RIPAT ni pamoja na mashamba darasa na wakulima kuiga teknolojia wanazofundishwa katika mashamba yao binafsi. Wageni waalikwa katika siku hiyo ya wakulima walipata nafasi ya kutembelea maeneo machache ya mashamba darasa hayo na pia kujionea na kuzungumza na wakulima, wakulima vichocheo na wagani walioshiriki katika mradi huu uliobatizwa pia kama mradi wa RIPAT SUA.
Hapa shambani kwetu kuna aina za mazao, nyingi. Kuna upandaji wa mahindi, kuna upandaji wa maharage, kuna upandaji wa viazi lishe, kuna upandaji wa mihogo, kuna upandaji wa migomba na kuna upandaji wa maharage. Yako aina tatu. Aina ya kwanza ya maharage ni Seliani 13, Seliani 14, Seliani 15 na aina ya Jessica.
Kumi na
Tukija upande wa mahindi, tumepanda haya mahindi ya CP. Lakini kuna aina za upandaji wake. Kuna upandaji wa aina ya kwanza ya upandaji tumepanda aina ya kienyeji, aina ya pili kuna jembe la Mzambia, aina ya tatu kuna kilimo hifadhi.
Kwenye maharage pale tumepanda, yani mstari hadi mstari katika upandaji tumepishanisha sentimita 50 na shimo hadi shimo ni sentimita 25. Ndio tukawa tumepanda maharage yetu aina zote tatu ambayo ni Jessica, Seliani 15 na Seliani 14. Na pia katika upandaji wa mahindi tukawa tunatengeneza kwa muundo wa draft, yani zigizaga, isiwe yanakaa kwa pamoja ili likidondoka lisimdondoshe na huyu. Kwa hiyo yanapishana. Ila kile kilimo cha kawaida tumelima vile ambavyo kwa mazoea ambao hapa Mlali watu wamezoea kilimo hicho. Yaani kutofautisha, tuje tuangalie uvunaji kati ya kilimo hifadhi na hiki kilimo chetu cha kawaida. Tuje tuone tofauti ya ujazo wa kipato. Na pia tuna viazi lishe katika shamba letu darasa. Hivi viazi pia na vyenyewe tulipanda katika, yani tulipanda kiutaalamu. Hatukupanda vile ambavyo tumezoea wenyewe. Kwa hiyo wataalamu walivyokuja wakatuelekeza namna ya upandaji, tuliinua matuta, ni kawaida tunavyoinua huku, lakini sasa tumezoea tukishainua tuta unafanya hivi, unalifukua hapa, yani unajua kuweka tu hivi na mikono unaondoka. Lakini wao walivyokuja wakatuambia piga shina, tukawa tunapiga shina kupishanisha urefu wa rula moja shina mpaka shina. Ndio tukawa tumepanda viazi vyetu. Na hata kwenye miogo na kwenyewe tukawa tumeipanda hivyo hivyo kwa kuipishanisha urefu wa rula moja kutoka shina kufata shina lingine. Na sisi katika kilimo cha kienyeji huku tunakuja na jembe hivi, unafanya pap pap, yani unafukua tu, upigi tuta. Unachomeka mbegu zako, unasogea hapa, unasogea hapa. Lakini baada ya kuja wataalamu wakatuambia tuwe tunapiga, yani wakatufundisha tupige tuta, afu kisha katika kupanda tuwe tunapishanisha rula moja. Na sisi mbegu zetu tunakata tu pap, inakuwa kawaida. Lakini wakatuambia tuchonge kwa ajili ya mvua ile isije kaingia ndani ikaozesha ile mbegu ishindwe kuchipua. Kwa hiyo ndio upandaji ambao tumeutumia katika mihogo yetu.
Wataalamu wetu wamekuja wametuelekeza namna ya kulima migomba. Migomba yetu tuna migomba aina mbili.
Kuna migomba aina ya William na aina ya Green Nine. Migomba hii walivyokuja ni kama kwa kweli wametutoa kwenye kilimo kile cha zamani, wametuingiza kwenye kilimo kipya. Hata tukiangalia hapa sasa hivi tunaweza kuona mbele tumeshaanza kupata mwanga fulani hivi wa kimaisha. Tunaona kwamba sasa hivi kweli kule mbele tunakokwenda kuna mafanikio makubwa, kwa sababu mwanzoni sisi hatukuwa na elimu ya aina yoyote. Tulikuwa tunapanda migomba tu kama hivi kawaida unavyoona tulivyopanda huko ya kizamani. Lakini walivyokuja wataalamu wetu wakatuambia tutachimba shimo la futi 3 kwa futi 3, yani upana futi 3, urefu futi 3 na kwenda chini futi 3. Ila sasa kwa upande wa kwenda chini, udongo ule wa kwanza unauweka pembeni wa futi 1.5, na ule wa pili unaweka pembeni. Ule wa kwanza unachanganya na mbolea debe 10, unauchanganya kama zege, alafu unaingiza unauweka chini. Usijae sana, ukifika mahali pake unaacha kitu kama yapata kama hivi. Ukishapata yapata kama hivi, unaweka maji mengi, unachukua ule mche walioleta miche midogo kweli, hata wenyeji walitucheka sana wakasema kweli mnapanda maua au mnapanda migomba? Hiyo migomba ya namna gani? Lakini kwa kweli kitu cha ajabu, tumekaa na kuangalia maendeleo kila baada ya siku, na tuna washauri wetu wanakuja wanatuelekeza kumwaga maji sana. Tunamwaga maji, tukaanza kuona mabadiliko kidogo kidogo, mpaka mlivyokuja wageni wetu hapa mnaona mabadiliko ni makubwa. Hata wananchi sasa wanaanza kuona kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaona mwanga tayari na tutaendelea kuchapa kazi. Sasa hivi kikundi chetu kina mikakati mingi. Kuna mikakati ya kutafuta shamba la kijiji, la kikundi la kununua kabisa, ili tuweze kupiga angalau eka 2, na kila mwanakikundi ana mkakati wake wa labda eka 1 kupambana na umaskini. Kwa sababu wameshaona sasa hivi kwa ujumla, tumeshaona sasa hivi umaskini unaweza kuisha kabisa kwa kweli.
Tukaja kupanda miche kwenye eneo letu, tumepanda miche 74 na miche yote ilipona, na yote awamu ya kwanza tumeshavuna. Hii mikungu inayoonekana ni awamu ya pili, na mikungu hii tangu migomba tangu tumepanda ile mwezi wa 4, mwezi wa 5 tarehe 25 imeanza kutoa matunda tarehe 28 mwezi wa 11 ndio ilianza kuonyesha matunda mikungu ya kwanza kama mitatu. Lakini mpaka tulipofika baada ya miezi 8 tukawa tumefikia kuvuna. Hatujaishia hapo kujifunza, tukajifunza kilimo cha tunaita mazao mizizi ambayo ilikuwa ni mihogo na viazi. Lakini kwa sasa hivi hapa hamtaiona mihogo ila mtaiona viazi. Pana aina 5 za viazi hapa. Pamoja na hayo tumejifunza ufugaji wa kuku. Tunao kuku wa ni chotara, sio kuku wa broiler hapana. Ni chotara ambao tumepata kutoka shirika moja lina ni aina ya broiler kutoka pwani huko. Kwa hiyo shughuli zote ninazozizungumza si shughuli ambazo tumezifanya kama shamba darasa, tumefanya kama mfano, lakini bado kila mwanakikundi ameenda kufanya nyumbani kutekeleza hii elimu aliyoipata hapa. Hapa ni mahala ambapo ni chumba cha darasa ambacho tunasomea, lakini tunarudi kutekeleza majumbani. Bado tumejifunza uandaaji wa bustani za mboga mboga. Kuna bustani ambayo ni raundi. Bahati mbaya hapa hatujaweza kuifanyia. Sehemu tuliofanyia zoezi la kuitengeneza hicho kitu ni kwa mwanakikundi mmoja ambaye ni mbali kidogo. Lakini tumejifunza aina kama tatu. Kuna ile ya kwenye mifuko, halafu kuna ile inaitwa keyhole garden, na ile nyingine ambayo ndio hiyo nimesema ya raundi, ambavyo vyote hivyo vimeonyesha mafanikio mazuri. Kwa mfano hiyo ambayo naizungumza, ambayo ukiijenga inakuwa na kimo cha mita 1 na kipenyo cha mita 1.5. Ukipanda mboga unaweza kupanda aina nyingi tu za mboga. Matokeo yake ni utakachozalisha ni karibu robo eka ya mahali ambapo ungekuwa umepanda sehemu tu ya kawaida. Vile vile tuna kuweka na kukopa, ambacho ndani ya mradi huu katika kapu la uchaguzi hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kwenye kuweka na kukopa mpaka sasa tangu tumeanza mwezi wa 9 mwaka jana mpaka sasa tunakimbia kwenye milioni 8 ukichukua mradi mzima. Yaani pamoja kwamba tunakopeshana, lakini tukija kukusanya tunatarajia kuja kukusanya zaidi ya milioni 12 ambazo tunatarajia kuja kugawana Mwisho wa wiki zile 52.
Waswahili wana misemo maarufu kama vile kuona ni kuamini. Wengine wanasema nikishika nitaamini, kina Tomaso hao, na kadhalika na kadhalika. Hapa tunazungumzia ushuhuda. Wenzetu Waingereza wanasema anayevaa kiatu ndio anajua wapi kinambana. Kuna mashuhuda wengi tu katika mradi huu wa RIPAT SUA, lakini aliteuliwa huyu mmoja kuwawakilisha wenzake ambao wako kibao, na kukawepo na risala ya wakulima ambapo msoma risala alisindikizwa kwa mbwembwe. Ona hii.
Mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, risala hii ni mjumuiko wa vikundi 16. Vikundi 8 ni RIPAT Mwanzo na vikundi 8 ni RIPAT Kusambaa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kufanya kazi kama vikundi kwa kushirikiana na maafisa ugani, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha kwa kujenga uwezo wa wanakikundi ili tuweze kujitegemea na kujimudu wenyewe kwa kuhakikisha mabadiliko yanapatikana katika jamii iliyozungukwa na mradi pamoja na wale walio nje ya mradi kwa kutumia mbinu bora za kilimo pamoja na ufugaji wenye tija ili kuzalisha kiwango kilichotakiwa, kisha kuwa na uhakika wa chakula, lishe bora na ziada ya kuuza kwa ajili ya kujipatia kipato. Ndugu mgeni rasmi, vikundi vya RIPAT Mwanzo vilianza mwaka 2018 mwezi Machi na RIPAT Kusambaa vilianza mwezi Februari mwaka 2019. Vikundi vyote vina wanachama 30 kwa kila kimoja na kufanya jumla yake kufikia wanachama 450, wanawake 230 na wanaume 220. Kwa hiyo kufikia idadi ya kaya 450. Kwa vikundi vya RIPAT Mwanzo, kila wanakikundi wanapaswa kuwafundisha wakulima wengine watatu ili kuhakikisha kwamba idadi ya wakulima waliopata elimu bora ya teknolojia na mifugo inasambaa na kufikia kaya nyingi iwezekanavyo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mradi wa RIPAT SUA tumeweza kujifunza kwa nadharia na vitendo shughuli zifuatazo. A. Kilimo bora na chenye tija kwa mazao ya migomba, viazi lishe, mihogo, kilimo hifadhi cha mahindi na jamii ya mikunde na mboga mboga. B. Ufugaji kama ifuatavyo: mbuzi wa maziwa, kuku chotara na nguruwe. C. Kuweka na kukopa. D. Kuchakata mazao yetu na kuyaweka kwenye mnyororo wa thamani.
RIPAT SUA ni wakombozi wa wakulima, tunawashukuru sana. Isipokuwa pamoja na yote, tuna ombi. Tunaomba kupata eneo zaidi ili tutendee haki haya tuliyoyapata katika mafunzo ya RIPAT.
Ombi letu utusaidie kufanya mpango ya kupata ardhi ya kilimo kiasi cha ekari 2000 ili tuhamishie hizi teknolojia humo. Tunaweza kujenga makazi bora na kuwa na kiwanda kidogo cha kuchakata mazao yetu ili kuongeza thamani na kuweza kuendana na sera ya viwanda. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine pamoja na shirika la RECODA kwa kusimamia mfumo wa RIPAT katika utekelezaji teknolojia hii. Aidha, tunapenda kushukuru uongozi wa halmashauri za wilaya ya Mvomero na manispaa ya Morogoro kwa kushirikiana na mradi wa RIPAT SUA katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali tulizozitaja hapo juu kupitia waratibu wa mradi na wataalamu wa ugani na maendeleo ya jamii ngazi ya kata, vijiji, mitaa na wenyeviti wa mitaa na vijiji.
Si maneno yangu, la hasha. Ni maneno na maombi ya wakulima siku ya wakulima Mlali, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro, kwa mgeni rasmi wa siku hiyo ya wakulima katika mradi wa RIPAT SUA Ambapo maneno na maombi hayo yakamuibua mgeni rasmi Profesa Raphael Chibunda, makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, aliyewakilishwa na Ras wa Ndaki ya Sayansi za Jamii na Insia, Dr. Samuel Kabote.
Mradi huu ni mojawapo ya miradi inayotekelezwa kuhakiki mfumo wa RIPAT, na kwa Kiswahili RIPAT ni jitihada shirikishi za kuleta mageuzi ya kilimo vijijini katika kusaidia kuleta maendeleo ya uchumi vijijini kwa kuhakikisha teknolojia za kilimo zinawafikia walengwa wakulima. Maana tunafahamu jitihada ya serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli inalenga kuwa na uchumi wa kati ifikapo 2025, lakini pia kuwa na uchumi kupitia uchumi wa viwanda, semi industrialized country. Kwa hiyo napenda tu kusema kwamba hadi sasa mradi huu unapofikia mwaka mmoja na nusu umefanikiwa kwa sehemu kubwa kufanya mfumo wa RIPAT kueleweka. Ni jinsi gani unawezesha teknolojia kuchukuliwa na kusambaa kwa wakulima wadogo wadogo, kama ambavyo tumeona, tumeshuhudia kule ambako tumepita, tumeona jinsi ambavyo mradi umeweza kufanikiwa. Wadau wote kutoka mradi huu mmefanya kazi kubwa, hasa wahadhiri kiongozwa na Dr. Malisa na wengine ambao ninajua hii ni nyongeza ya majukumu yenu mengi mlionayo. Mnayo majukumu yenu ambayo ni kufundisha na kufanya tafiti, lakini pia na kutoa huduma kwa jamii, na hii ndiyo sehemu yenu. Ninajua kwa mradi kama huu mnapata majibu ya moja kwa moja kuwa ni nini kimefanyika vizuri, lakini pia ni kipi kinahitaji utafiti zaidi. Sina shaka juu ya wanafunzi wanaojifunza kwa vitendo kuwa watapanua uelewa wa jinsi ya kuitendea kazi elimu ya darasani kwa kujiajiri wenyewe au kuwapa wakulima ushauri wa jinsi ya kujiletea maendeleo ya uhakika kupitia kilimo na ufugaji. Nataka wanafunzi watambue kuwa elimu wanayoipata darasani kupitia mazoezi haya ya vitendo inawezesha kufikiria zaidi jinsi ya kujiajiri kuliko kutafuta ajira ya kuajiriwa ambazo kwa kipindi hiki kiukweli imekuwa ni changamoto. Nimefurahi kujua kuwa wanafunzi wa SUA wameshiriki kwa kiasi kikubwa katika kuhakiki na kuendeleza mfumo wa RIPAT ambao licha ya kuwezesha maendeleo vijijini umekuwa pia chanzo kikuu cha ajira kwa wahitimu wa SUA. Naipongeza RECODA kwa kazi hii na wadau wengine wote mnaoshirikiana nao, wahitimu wa SUA na jamii ambao mmepata fursa ya kutekeleza mradi. Mnategemewa muwe chachu nzuri ya maendeleo kwa wengine. Ndugu wananchi, mradi huu unasisitiza teknolojia kuwafikia wakulima ambao ndio wengi. Umekuja kwa wakati sahihi ambapo kuna msukumo mkubwa wa kitaifa wa Tanzania ya viwanda na dira ya taifa ya mwaka 2025 ya kufikia uchumi wakati kama nilivyosema kupitia mapinduzi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Malengo ya milenia ambayo yalimalizika mwaka 2015 yalifikia mafanikio kiasi katika nchi yetu na yamejengewa mpango mwingine wa miaka 15 uitwao mpango wa maendeleo endelevu ambao utaenda mpaka mwaka 2030. Bali pia kuna pia kuwa na ushirikishwaji na uwiano katika maeneo matatu, yani mpango huu wa maendeleo vijijini wa maendeleo endelevu unalenga katika mambo makuu matatu: uchumi na jamii, lakini pia na mazingira, ambao tunaona huu mradi ni sahihi kabisa, ni mambo ambayo unalenga. Mimi naona jamii inayotekeleza mradi huu toka wilaya ya Mvomero na manispaa ya Morogoro mmeshaanza safari hiyo mapema na kwa usahihi kuelekea uchumi wa kati kupitia Kupitia mapinduzi ya viwanda. Na haya mapinduzi ya viwanda tutaweza kuyafikia tu kama tukiongeza uzalishaji, lakini pia tukiwa na uwezo wa kuchakata hayo mazao kama tulivyoona. Tumeona pale ambavyo mmeweza kuchakata mazao, lakini pia na masoko kama Dr. Anna Temu alivyoweza kueleza. Kwa hiyo mambo yote hayo ni ya muhimu. Natambua pia kunaweza kukawa na changamoto mbalimbali kutoka katika kila eneo au kila stage. Kwa mfano kwenye uzalishaji kunaweza kukawa na changamoto, na hata kwenye uchakataji na hata kwenye masoko changamoto zipo. Mlisema kuhusiana na ardhi ekari 2000, nadhani tuna mwakilishi wa mkurugenzi wa wilaya atalifikisha hili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, litafikishwa. Lakini pia tunaomba kushirikiana na serikali za vijiji kwa sababu tunayo sera yetu ya mwaka 1995 ambayo inaongelea habari ya 99. Ni 99? Sheria ni ya mwaka 99, lakini sera ni ya mwaka 95. Nadhani tukitumia hiyo, viongozi wa serikali za vijiji tukitumia ile, tunaweza kutambua kama zile ekari 2000, sina uhakika sana kama ziko chini ya uwezo wa serikali ya kijiji au zinahitaji kuwa hatua zaidi kuweza kwa sababu lazima kama zinazidi uwezo wa serikali ya vijiji lazima kuwe na uwezo wa kubadilisha matumizi ambayo inaweza ikafanyika ngazi ya juu zaidi ya serikali. Kwa hiyo tunayo mwakilishi wa mkurugenzi hapa atalifikisha hilo.
Siku hii ya wakulima waliomo ndani ya mradi wa RIPAT SUA ilishajihishwa na nasaha kutoka kwa viongozi, wawakilishi, washauri, wanasiasa na watafiti mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha utekelezaji wa mradi huu hadi hii nusu ya muda wake wa utekelezaji kuwa na matokeo chanya, na walikuwa na haya kusema kuhusu mradi huu wa RIPAT SUA mbele ya wakulima.
Mradi huu ulipoanza, ushirikiano huu ulipoanza, ulianza mdogo mdogo sana pale SUA. Ilikuwa ni kitu ambacho hakionekani kama kitakuja kuzaa matunda kama haya, lakini Dr. Malisa hakukata tamaa. Kwa hiyo naomba tumshangilie kwa ajili ya hilo kwa niaba. Na mimi nisiseme tena kurudia yale ambayo amekwisha kusema, labda tu niseme hiki tunachokifanya ni kitu ambacho kilionekana na watu wengi siku nyingi kwamba tatizo la kilimo katika nchi zinazoendelea na hasa kusini mwa jangwa la Sahara ni mfumo extension services. Na huu mfumo wa ugani ni hasa pale ambapo serikali ilipunguza sana kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kuweka maafisa ugani. Kwa hiyo mimi nipende kusema tangu mwaka 2000 tumefanya hii kazi ya utafiti mpaka kipindi hiki. Nazungumzia huu mradi, sitaki kuzungumzia historia. Huu mradi wa RIPAT SUA ukweli umekwenda kwa haraka. Tulikuwa tunategemea kwamba baada ya kipindi hiki ndio tutawapeleka watu kwenda kufungua mashamba ya kusambaa, RIPAT spreading. Lakini sasa hivi tumekwisha ndani ya mwaka jana mradi umeanza, mwaka huu tumekwisha kufungua miradi mingine, yani kwamba tumekwisha kusambaa kwenye vikundi vingine. Sasa hii ni kwa sababu niseme ya ushirikiano ambao tumekuwa nao na Sokoine, kwamba kila wakati tunawajibika na zaidi kwamba tunaelekezana mahali pale pa kufanya. Nipende kushukuru katika hilo kwamba tumeenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu niliyokuwa na kusema ni kwamba tunashukuru kwa ajili ya yote. Asanteni.
Napenda nichukue nafasi hii kwa nafasi ya kipekee kabisa kuwashukuru ndugu zetu wa RECODA na SUA, kama ambavyo labda kilimo siku zote kimeonekana kwamba hakifanyi kazi vizuri, lakini naona kwamba wakulima wenyewe mnashuhudia kwamba kilimo na wataalamu wanafanya kazi. Naamini kabisa tumemsikia mkulima akisema hapa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kilimo kinawezekana kutukomboa wakulima. Na nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wakulima kama ambavyo wametangulia kusema wenzangu kwamba wakulima wameitikia. Hata mimi naona kwamba wakulima wameitikia. Na hii tunaiona kabisa jinsi ambavyo tumepita mashambani, tumeona hali jinsi ilivyo. Hii ndio dalili ya kwamba wakulima wameitikia. Kwa sisi binafsi Kama wataalamu wa kilimo na kama halmashauri tunafarijika kuona mabadiliko haya katika kilimo, hasa katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Tunaona kabisa misimu sio rafiki, mvua hazinyeshi kwa wakati ambao tulizoea, lakini pia haziishi kwa wakati ambao tulizoea. Lakini tunaamini kabisa kwa teknolojia hizi ambazo tunafundishwa na ambazo wenzetu wametuletea mbinu mbalimbali za uzalishaji, katika hali hii hii ya mabadiliko ya tabia nchi, tuendelee kuwa na kilimo chenye tija, kwa sababu tunajua maisha yataendelea hata kama kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, si ndio wakulima? Maisha yanaendelea hata kama kuna mabadiliko ya tabia nchi au ya hali ya hewa. Mvua isiponyesha, je, si hatuendelei kuishi? Tunaendelea kuishi. Je, tunatakiwa tuishi vipi? Ndio mbinu hizi na teknolojia ambazo tunaelekezwa. Kwa hiyo mimi nasema kwa mradi huu sisi tunafarijika kuona kwamba wakulima wetu wamepata fursa ya kujifunza katika mashamba darasa, na tunategemea kuona wale wakulima ambao wamejifunza katika mashamba darasa wanaendelea kudumu.
Mafanikio tuliyoyaona hapa leo, sisi kwa kweli kama Ndaki ya Sayansi za Jamii na Insia tumejivunia, ni mafanikio makubwa kwetu. Hatuyaangalii kama mafanikio ya wakulima tu, tunaona kama ni mafanikio makubwa kwetu kwa sababu jukumu kubwa la ndaki hii ni kuhakikisha kwamba inakuwa daraja kiunganishi kati ya tafiti zinazofanywa na wataalamu wa SUA kwenye kilimo na mifugo na fani zingine mtambuka, kuzipeleka teknolojia hizo kwa njia rahisi kabisa kwa wakulima. Kwa maana hiyo, RECODA kupitia mradi wa RIPAT kwa kushirikiana na sisi wametuwezesha kutimiza lengo kubwa kabisa la uwepo wa ndaki ya sayansi za jamii na insia. Kwa hiyo wanandaki wa ndaki hii walioko hapa leo wanafurahia mafanikio haya, na imani kabisa mkuu wa ndaki tutakapokwenda kumweleza tulichokiona hapa atafurahi mno, kwa sababu kwetu ni mafanikio. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kwa kweli haya ni Nane Nane live. Kwa sababu gani? Zile teknolojia ambazo tumezoea kuziona kule Nane Nane, unaweza ukahisi saa nyingine zimepikwa kwa sababu ni kitu cha muda mfupi, lakini leo tumeshuhudia mashambani wenyewe. Kwa hiyo hata tulipokuja kuona mkungu wa ndizi pale, tumeona viazi, tumeshaona uhalisia wa shambani. Changamoto tunaziona, mafanikio tumeyaona kwa macho yetu kwa kushuhudia. Mwenye macho haambiwi tazama. Kwa maana hiyo, mimi naomba nitumie fursa hii kuwapongeza waratibu wa mradi kwa kuja hapa, kwa kuja na ubunifu huu mkubwa wa kufanya maonyesho ya wakulima kwenye site ya wakulima.
Ndugu mgeni rasmi, ninachotaka kusema ni kuhusu soko. Ukiongea na mkulima, shida moja kubwa atakayokuambia ni soko. Na tatizo la soko Tanzania sio kwamba hakuna mahali pa kupeleka zile bidhaa, isipokuwa bidhaa zetu zimebakia kwenye ile ile hali ya uzalishaji. Kama maharage ni maharage, sasa hivi tunaona maharage unga. Kama ni viazi lishe ni viazi lishe, ununue ukachemshe. Lakini kwa wale ambao wamefika kwenye lab ya kutengeneza bidhaa mbalimbali kutoka kwenye mazao ya kilimo pale SUGECO, wameona jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha nyanya ikaja kwenye bidhaa mpaka 17. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu gani? Tulipokuja kwenye viazi lishe tumeifanyia kazi. Nakumbuka kabisa ndugu yangu kaka yangu Ringo alikuja akasema, mimi nataka kukaa darasani nijifunze kuhusu viazi lishe, na tulikuwa na tunafundisha kuhusu mnyororo wa thamani wote wa viazi lishe mpaka mwisho. Baadaye akatuletea wafanyakazi wa RECODA wakajifunza, wameenda wengine Singida, Arusha, wapi, na wameweza kuendeleza hii elimu. Kwa hiyo kwa leo naona kama nimefikia vile kilele cha kuona kwamba hii elimu bado inaendelea na tunaweza tukafika mbali sana kama tutaweza kubadilisha mazao yetu ya kilimo yakaa katika bidhaa za aina mbalimbali, na ndio hivyo tunaweza tukapanua soko. Viazi lishe sasa hivi tunatengeneza mikate, tunatengeneza hizo chapati ambazo mmetengeneza, tunatengeneza jam ya viazi lishe, tunatengeneza sauce ya viazi lishe, tunatengeneza juice. Majani ya viazi lishe yanatengeneza mboga nzuri kabisa, unaweza ukaikausha ikakaa kwa muda mrefu. Lakini pia zile kamba za viazi lishe unaweza ukasuka vikapu. Kwenye viazi lishe unaweza ukapata Aina tofauti tofauti ya bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza zikazalisha mali kuliko ambavyo tunafikiria. Lakini tumekuwa tunaviacha tu kwamba hivi ni kwa ajili ya kuchemsha na kula, na mara nyingi tunasema ni kwa ajili ya vitamini A ambayo pia ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Nakumbuka wakati tunaanzisha programu ya viazi lishe pale, tulikaa tukasononeka kusema kwamba mtu mwingine anaweza akawa na PhD lakini hajui kwamba viazi lishe vina vitamini A, awe anakula viazi lishe, na inachukua muda mrefu. Kwa hiyo inabidi tuanze kujua zaidi kuhusu mazao ambayo tunazalisha, ni nini tunaweza tukapata katika hayo mazao, ili tunapoanza sasa huu mchakato hata wa viwanda tujue tunatumia hili zao kwa ajili ya kitu gani.
Naomba nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wenzetu ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye shughuli hizi kwa kutuwakilisha vizuri, na pia tunapenda kuwapongeza wenzetu wa REPOA kwanza kwa kuchukua uamuzi wa kushirikiana na sisi, kwa sababu pia kama wasingependa kushirikiana na sisi labda tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana ndugu Lingo na REPOA kwa ujumla kwa kushirikiana nasi katika utekelezaji wa RIPAT SUA. Mwenzangu Dr. Masawe ameongea kwamba leo kwa kweli ni nane nane, kwa maana kwamba imefunguliwa rasmi leo, kwa sababu kesho tunaanza nane nane, lakini kwa ujumla leo ndio nane nane imefunguliwa rasmi hapa nchini Tanzania, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tumejifunza kutoka kwa wakulima, wameweza kujieleza vizuri sana, ikionyesha rasmi kwamba wanaelewa kile wanachokifanya, ambacho ndio kitu muhimu, kwamba hawajakariri, wamejifunza na wanatekeleza. Kwa hiyo tuendelee kuwapa ushirikiano, na niwaombe tu msikate tamaa, muendelee kufanya kwa bidii zaidi ili muweze kujiendeleza kimaisha kama ambavyo mngependa kuwa.
Chuo Kikuu cha Sokoine kimeendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwenye kata yetu, lakini kiujumla kufanya kazi na jamii. Mimi nilichokiona ni mpango mzuri ambao umeamua kutoa matokeo kwa wananchi ya moja kwa moja, ambao una lengo ya kuboresha hali ya maisha kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana SUA. Lakini Chuo Kikuu SUA kimeendelea kutusaidia kuanzisha mashamba darasa mbalimbali ukiachana na hii. Kwa hiyo tunaona ni wakati mzuri ambao chuo kimeamua kutokeza kwenda kufanya kazi na jamii.
Ni kumshukuru kipekee mgeni rasmi kwa kutenga muda wake pamoja na shughuli nyingi alizokuwa nazo, lakini ameweza kushiriki na sisi kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanikiwa. Lakini vile vile niwashukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Diwani, afisa tarafa na wageni wengine wote ambao mmetenga muda wenu wa kuja kushirikiana na kuhakikisha kwamba hii shughuli imekuja na mafanikio ambayo yamepatikana. Niwapongeze sana sana wanavikundi ambao mmekuwa na sisi na kuhakikisha kwamba tumeshiriki katika kuonyesha shughuli zenu na mafanikio yenu ambayo mmekuwa nayo kutokana na mradi huu wa RIPAT. Kwa kweli ni jambo la kutia moyo sana pale ambapo wale walengwa wenyewe wanakuwa na moyo mkubwa wa kujitolea kwa shughuli zao, muda wao na akili zao kuhakikisha kwamba yale yanayotakiwa kufanyika yanafanikiwa. Asanteni sana na hongereni sana. Na imani kabisa kwamba huu utatu ambao tumeuanzisha wa SUA, RECODA na halmashauri katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya kilimo utaendelea kudumu, na huu mradi uwe tu ndio mwanzo, na mbele ya safari tutaendelea kuwa na mashirikiano mengine ambayo yatawezesha SUA na taasisi nyingine za kiserikali na zisizo za kiserikali kushirikiana katika kuleta maendeleo ya kilimo.
Naam, ilikuwa Jumatano ya Julai 31, 2019, siku ya maonesho ya wakulima iliyofanyika kijiji cha Mlali, halmashauri ya Mvomero, siku ambayo haitasahaulika kwa urahisi kwa wakulima wanaoshiriki katika mradi huo unaotumia mfumo wa RIPAT, yaani Rural Initiatives for Participatory Agricultural Transformation, Ikimaanisha jitihada shirikishi za kuleta mapinduzi ya kilimo vijijini katika kusaidia jamii kukabiliana na njaa na umaskini. Hatuna la ziada kwa niaba ya mradi unaotekeleza mfumo wa RIPAT unaoendeshwa na RECODA pamoja na SUA na kwa ufadhili wa Tom Kahler, tunapaza sauti kuwa